Mmefika namba 3, muendelee na namba nyingine na nyingine, na Mwenyezi Mungu akuwekeeni hili ambalo mnalifanya iwe ni sababu ya kuipata pepo ya AL-FIRDAUS.
Amin.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala audumishe umoja wenu.
Amin.
Kama mlivyojiita kwa pamoja tunaweza, basi Mwenyezi Mungu akuwezesheni kufanya kheri hizi na kheri nyingine.
Amin.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awakubalie katika kheri zote tunazozifanya.
Amin.
Allah kupeni ujira mwema kwenu nyinyi na kwa ambao mmewakusudia kuwatolea sadaka hii.
Amin.
Pia vile vile nichukue fursa hii kuwaomba na kuwakumbusha kuchangia jengo letu la wakfu ambalo liko Kinondoni, ikiwa ni project iliyokuwa chini ya AL-FIRDAUS Foundation, kwa sababu jengo hilo ndio tunatarajia kodi zake zitasaidia kulea mayatima, kuangalia wagonjwa, kukarabati misikiti pamoja na kukarabati visima.
Naam.
Kama ambavyo mmeona visima hivi vinatumia pampu ya mkono. Kwa hiyo namna wanavyopiga maji, hii ni mashine, huenda siku nyingine ikawa imeharibika sehemu au imekufa. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi wenu, kwa kutuamini, haturudi kwenu tena kuwadai kwamba mtupe pesa kwa ajili ya kubadilisha pampu, bali AL-FIRDAUS inavipitia visima vyote na kuvikagua. Pale ambapo kuna kisima kinahitaji ukarabati, basi AL-FIRDAUS inabeba dhamana ya kukitengeneza kisima hicho. Vipi AL-FIRDAUS inaweza kusimamia hivyo? Ni kupitia michango yenu wapenda kheri, mtakapotusaidia kusimamisha jengo letu la wakfu linalojengwa Kinondoni. Tunatarajia kodi zake baada ya kutizama mayatima na wagonjwa, pia litakarabati visima pamoja na kukarabati misikiti. Kwa hiyo ichukueni fursa hiyo nyingine muweze kutusaidia katika jengo letu la wakfu Kinondoni. Mpaka hapo niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taala Barakatuh. Basi huyo alikuwa Ukhti Aza, na pengine huenda ukhti wetu Khadija na la nyongeza. Tafadhali ukhti.